Kwanza sikushuhudia mchezo, kikubwa nimepata matokeo.
Hujaangalia? Eh bwana.
Tuna jambo letu, nafikiri tulikuwepo hapa, nyinyi mlikuwa waandishi.
Kumbe hujaangalia mchezo?
Kikubwa tunaangalia event za Simba namna ambapo angefanya. Mambo mengine sikuangalia, mimi nimekuja kusikia matokeo.
Ah, ulivyosikia vipi? Unaona?
Nimesikia matokeo, umepata suluhu.
Sare ya goli 1-1.
Sare goli 1-1, nimesikia.
Wamecheza vizuri sana kipindi cha pili. Mimi sasa nakuhadisia, mimi nilikuwa naangalia.
Sasa kama amecheza vizuri, umeona wewe, angecheza vizuri angepata matokeo.
Wewe si hujaona, wewe si hujaona.
Wewe usimuona amecheza vizuri?
Mimi nakuhadisia.
Anayecheza vizuri anapata matokeo.
Sare amepata.
Amepata sare kwa maana ametoshana nguvu. Hakuna mmoja aliyecheza vizuri kati ya Mazembe na Yanga, wote wamecheza sawa.
Performance yake kipindi cha pili ilikuwa nzuri.
Sawa? Na ndio maana kwamba amepata goli, wamesawazisha kwa maelezo yako.
Ndio.
Lakini pipa na mfuniko watu wameshuhudia, wamezungumza hivi.
Yaani Mazembe na Yanga ni pipa na mfuniko?
Wewe uoni?
Kivipi yani?
Kwani kundi nani anabeba watu wote?
Anabeba watu wote si nani, yani kwa maana aliyoko chini. Yanga Afrika na pointi moja.
Na ndio maana kuna maneno ya Kiswahili unasema utapakaa mafuta lakini mjini wendi.
Pale ndo turning point yao wamesema.
Nasema utapakaa mafuta lakini mjini wendi.
Wende. We.
Hakuna kilichobadilika.
Na joto hili unapaka mafuta na unabaki nyumbani.
Kuli anaendelea kuwa kuli tu.
Ah, kubeba mzigo.
Maanake katika timu zote ambazo zinashiriki Champions League mpaka hivi sasa, nani yuko chini?
Kwa kwenye kundi lao, yeye ndio yuko chini.
Nani yuko chini?
Yanga Afrika.
Na ndio maana nikasema unaweza kupaka mafuta lakini mjini usende.
Si bado mechi tatu.
Bado mechi?
Tatu.
Basi inshallah tusubirie.
Lakini Kisugu, kabla ya mechi hii ulishaapa kabisa, klipu mbalimbali zilisambaa, ukasema leo mtani wako atoki chini ya goli 3 atafungwa, lakini amebahatika kutoa sare ya goli 1-1.
Tuzingoje.
Ni kweli nimezungumza hilo na nitaendelea kulizungumza kwa sababu mimi Yanga ni watani zangu. Yanga sio timu ambayo mimi naiombea dua. Maana yake kila ninapocheza Dar es Salaam Young Africans mimi naomba nini? Naomba mabaya. Lakini hata pointi moja ulioipata bado mimi moyo wangu burudani. Kwa sababu unajua siku zote kama nilivyosema awali unapaka mafuta lakini ndio.
Pointi moja ugenini. Bwana we.
Kwani Mazembe miaka miwili iliyopita Yanga walipata matokeo gani kule?
Alishinda.
Leo wamefanyaje?
Sare.
Wamepanda wameshuka?
Wameshuka.
Mimi ndio furaha yangu kuona Yanga inashuka.
Kwa hiyo Mazembe alikuwa underdog kwa Yanga.
Manake
Nasema kwa mchezo wa leo kupata suluhu, kwanza niwapongeze Mazembe kwa sababu miaka miwili iliyopita Mazembe walipoteza dhidi ya Dar es Salaam Young Africans katika uwanja wa Lubumbashi.
Kwa bwana
Maana yake leo Mazembe amekwenda kupata suluhu, maana yake kiwango cha Mazembe kimepanda, kiwango cha utopolo kimefanyaje?
kiwango kimekuwa. Labda wao kiwango kikubwa unaweza kumkuta pale pale juu kwenye kiwango chake.
Kimeshuka.
Yaani inawezekana Yanga wako kwenye kiwango chao, alafu Mazembe ameshtoka chini, amekuwa amefika pale kwenye kiwango cha Yanga, ndio maana ametoka sare.
Nimesema hivi na nitaendelea kusema. Kwanza niwapongeze Mazembe kwa mchezo mzuri, kwa namna ambavyo wamepambana, kwa sababu miaka miwili iliyopita walipoteza katika uwanja wao zile Dar es Salaam Young Africans. Leo Mazembe amekwenda kupata suluhu na Yanga. Maana yake kuna kitu Mazembe kimeongezeka, kuna kitu Dar es Salaam Young Africans kimefanyaje? Kimepungua.
Lakini pia kuna kitu kwa Dube kimeongezeka.
Nani?
Prince Mpumelelo
Ana mechi 12 NBC, ana ligi, ana goli.
Champions League ile kaka.
Nasema hivi, inawezekana kwa Champions League, lakini nenda kapima viwango vya Mazembe na nani? Na ndio maana nikasema pipa na mfuniko wamekutana.
Si umesema Mazembe wao wamepanda kiwango na Yanga wameshuka kiwango.
Sawa.
Mpumelelo kafunga kwenye Mazembe alopanda kiwango.
Wewe ndio maana nikakwambia ukitaka kujua amekutana pipa na mfuniko kwenye mechi 12 kwenye ligi ya NBC, Mazembe nani Dube ana goli ngapi?
Bana we. Mimi sikumbuki. Mimi sikumbuki.
Mwandishi una kumbukumbu?
Sikumbuki.
Isike hujui?
Mimi sikumbuki. Nikumbushe wewe unajua.
Hana goli. Kwa nini nimekuwa wanao kusema? Maana yake leo Yanga amekutana na timu dhaifu.
Bwana we.
Timu ambayo mpaka Dube anakwenda kufunga goli, maana yake hiyo timu ni nini?
Bwana.
Dhaifu.
Kisugu, ulisema hata ndimu utakalia ili mradi Mazembe
Mazembe
Na nimekalia.
ashinde.
Umeikalia leo? Saa ngapi?
Yanga apoteze kwa bahati mbaya amepata suluhu, lakini kwangu nimeshukuru Mungu.
Mbona hujatuita tuone ukikalia ndimu?
She wangeshinda mjini tusingekaa.
Kwani hata isare unaweza ukakaa?
Sare mimi natembea kifua mbele she.
Bana we.
Yanga kama kabila Mnyamwezi bado ana mzigo mzito kichwani, amebeba wenziwe. Timu 16 zote yuko chini Yanga.
Bwana we.
Hakuna mtu anaweza kubisha. Mechi tatu goli moja pointi moja, kafungwa goli 5. Nani anabisha? Nani?
Tukabishana data kweli?
Hizo ni data.
Ndio, huwezi kubishana nazo.
Mtani usinichukue. Ndio ukweli huo. Umecheza mechi tatu, umesuluhu moja, umepata goli, una pointi moja, umefungwa goli 5. Takwimu mzuri hizo.
Hivi 5-1.
Shehe, mbona ukaumia?
Ile 5-1 ile. Ile 5-1 ya tarehe 5 mwaka jana ile.
Niambie jana. Nani?
5-1.
Sawa.
Lakini kwa namna walivyocheza walikubali kwamba hii ndio mechi yao ya kuanzia na wamepata sare alama moja, wameanza kuhesabu. Wanapinduka tena na Mazembe. Umesema Mazembe ni unga. Manake Yanga wana nafasi nzuri ya kufuzu kama wanapinduka na Mazembe.
Lakini pia Mazembe ana nafasi nzuri ya kufuzu.
Licha ya kwamba nao ni unga.
Ila leo inawezekana jioni, matokeo ya jioni ikawa shajulikana nani wanakwenda nani hawaendi.
Bwana we, mechi tatu bado.
Se, leo kuna mechi inachezwa mtu ana pointi 4 na 6.
Ndio. Zinakuwa bado
Na mimi nimepiga duru zangu, nimepiga vidole hivi. Nimeona kabisa aliyekuwa nyumbani anashinda. Sasa unasema aliyekuwa nyumbani nani?
Tusaidie vidole vyako.
Kwani nani ipo nyumbani?
Anaambia ninyi waandishi ndio mnajua.
Tusaidie vidole vyako.
Kati ya Lila na MC Aja, nani ipo nyumbani?
Mimi sijui, naambieni nyinyi.
Si wenyewe hatujui.
MS
Ali.
MC wale
wanakuwa kwa wapi?
Nyumbani.
Wanashinda goli 2-0, wanakuwa na pointi ngapi?
pointi 7.
Kisugu umegeuka pweza.
Pointi 7 wanakuwa nazo. Twende wewe na hesabu.
Milo yangu burudani she.
Tuendelee na hesabu. Wanakuwa na pointi 7.
Kama mbele liko jeneza hususan la Makonde, mimi navaa usia wa Ndengereko, alafu naeka mkono kwenye jeneza, naambia mtani, mwendo umeumaliza.
Bwana we.
Mtani mwendo
Maneno yenu hayo Kisugu.
tangulia mtani.
Maneno yenu hayo Kisugu.
She, kuna muda mwingine Mwenyezi Mungu ana huruma.
Ba.
Ameona safari ya Kongo zaidi ya kilomita 3000 na something.
Ah.
Mwalimu Yanga nilikuwa namuona kwenye TV hivi analia.
Wewe si umeangalia mpira wewe.
Godi analia. Mzee mambo.
Umemuonaje?
She, dunia kiganjani sasa hivi bwana.
Ah, kwenye TV, kwenye simu.
Nimeangalia matukio sio mpira.
Ah. Tucheke kidogo.
Kwa hiyo mimi nafikiri
Sasa safari itakuwaje mwalimu Yanga na Godi?
safari kidogo Mungu kawapunguzia machungu.
Afadhali hata yule uvimbe wa miguu kidogo utakuwa sio sana.
Kidogo utapasuka, utakuwa sio sana.
Sawa sawa. Pole yao.
Pole yao.
Lakini tunawapongeza mpata sare ya kwanza.
Siwezi kuwapongeza.
Inaweza kuwarejesha kwenye mchezo wakafuzu robo finali.
Siwezi kuwapongeza. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hawezi kufuzu.
Eh?
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hawezi kufuzu.
Nchi Kisugu. Taifa letu wote.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi hawawezi kufuzu. Aliyezoea kazoea tu.
Huyo Mungu wao na wao wana Mungu. Huyo Mungu wako na wao wana Mungu.
Aliyezoea sawa.
Na wao wanamuomba huyo huyo Mungu kwamba na wao wanataka
Basi Mungu alomuomba atawashushia malaika. Mechi ijayo sio Mazembe tena malaika.
ili washinde. Yani kwa sababu aliombaga kucheza na malaika.
Hey.
Kwa hiyo washushiwe sasa malaika. Bwana Kisugu, kesho mnaenda kucheza, tumalize na hapo. Kesho mnaingia dimbani ya CS Sfaxien.
Kesho burudani iko katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Sema CS Sfaxien.
Njooni umuone kesho Okejepha anapiga pasi za ndani.
Agastini.
Njooni muone Ateba anafunga goli la kwanza dakika ya 12.
Umesemaje Kisugu?
Ateba anafunga goli la kwanza dakika 12.
Wewe bwana Kisugu, wewe hizo dakika wewe na mahesabu.
Pasi anapokea ndefu kutoka kwa Fabius Mwamba Ngoma Shehe.
Ah, Fabrice.
Fabrice wewe unasema mlangi, mimi Mdengereko nahitaji sasa.
Gani naitwa Fabrice?
Kesho ni waombe wana Simba. Lazima tuzungumze ukweli, ununuzi wa tiketi kidogo umekuwa kusuasua. Tiketi bado zipo za shilingi 3000, shilingi 5000. Lazima tununue tiketi, tuende kuisupport timu yetu, tuweze kupata matokeo mazuri katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lazima niwaambie vita ni kubwa, vita sio ndogo, inatakiwa tupambane. Kwa matokeo ambayo alopata mtani, sisi kama Simba inatakiwa tusimame imara kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri tofauti na mtani aliofanyaje aliyoyapata.
Ili msisheka.
Tukumbuke kwamba sisi tuko katika uwanja wa nyumbani, tuko katika uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja ambao sisi wana Simba tumeupachika jina kusema kwamba kwa Mkapa hatoki mtu.